Shalom, shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini uko salama, ninaamini una amani ndani ya moyo wako. Ninaamini ya kwamba Mungu anakupigania na uko katika imani ambayo ile aliyosema katika Luka 18 ya kwamba je, atakaporudi ataikuta amani? Ataikuta imani? Yaani imani ya Yesu Kristo katika maisha yako. Leo nilikuwa natamani sana nikushirikishe neno ambalo litakwenda kukuvusha, kwa wengine linakwenda kuwasaidia kuweza kubadilisha namna ambavyo wanaishi. Wengine inakwenda kuwasaidia namna ambavyo labda walikuwa wamejisahau na wanaweza kufanyaje kuweza kurudi katika mstari. Leo natamani kuongelea kwa habari ya madhara au ubaya wa dhambi ya uzinzi. Madhara au ubaya wa dhambi ya uzinzi na uasherati, especially kwenye kanisa, especially kwa watu wa Mungu, watu wanaomjua Mungu, watu wanaolitia jina la Bwana, taifa la Mungu. Ubaya wa uzinzi au uasherati. Hebu tuangalie maneno ya Mungu yanasema nini katika, hebu tunaweza tukaanza na Hosea 4. Tunaweza tukaanza na Hosea 4 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13. Inasema, nao watakula lakini hawatashiba, watafanya zinaa lakini hawataongezeka, kwa sababu wameacha kumwangalia Bwana. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao na fimbo yao huwahubiri mambo, maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wanakwenda kuzini mbali na Mungu wao. Hutoa dhabihu juu ya vile vilele vya milima na kufukiza uvumba juu ya vilima, chini ya mialoni na milibua na miela, kwa kuwa uvuli wake ni mwema. Kwa sababu hiyo binti zenu huzini na bibi harusi zenu hufanya uasherati. Hapa tukiangalia ili neno kutoka kwenye Hosea, tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linaeleza. Ukisoma hapa juu anasema ya kwamba kuna mahali inaanza na kusema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadiri walivyozidishwa, kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyokuwa watu, walivyo watu, ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Tukiangalia neno hili tunaona jinsi gani ambavyo Mungu anachukizwa sana, anachukizwa sana na dhambi ya uzinzi. Na dhambi ya uzinzi. Unajua dhambi ya uzinzi kwa Mungu imefananishwa na kwamba mtu amekwenda kwa Mungu mwingine. Yaani ni kama vile ulikuwa unamwamini Mungu, lakini sasa umeamua kwenda kwa Mungu mwingine. Yaani kwamba umemwacha Mungu ukaenda kwa miungu mingine. Yaani ukaamini kitu kingine, imani yako ikaenda kwenye mambo mengine. Ndivyo ambavyo hii dhambi ya uzinzi au uasherati inafananishwa. Na ndio maana kila mara ambapo wana wa Israeli walivyokuwa wakimtenda Mungu dhambi, wakiachana na Mungu, wanakwenda kwenye miungu mingine, Mungu anaiona kama huo ni uzinzi. Kwamba watu wangu wametenda maovu, wametenda uzinzi, wamekuwa ni waasherati. Maana yake ni kwamba hawatulii na Mungu wao, wao wanaangalia mambo mengine. Lakini tukiangalia kwenye neno la Mungu ambalo liko ile ya Kutoka 20:14, zile ni amri za Mungu pia. Anasema kuna amri ya Mungu inaanza Kuna inaanza kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, lakini amri ya ngapi ile inasema kwamba usizini. Nafikiri ni amri ya 6. Anasema usizini. Usizini maana yake ni kwamba usitoke nje ya kile ambacho umeambiwa, umeamriwa, ndio maana yake. Yaani kuzini au kuwa na uasherati maana yake ni kwamba usitoke nje ya, usitoke nje ya nini? Nje ya ile mpango wa Mungu ambao amekuwekea. Mfano, kama wewe ni mwanamke ambaye hujaolewa, alafu unatoka nje ya ndoa, maana yake ni kwamba umekwenda nje ya, kwa sababu Mungu anasema kwamba usitoke, utulie mpaka utakapopata mume wako. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kutoka maana yake ni kwamba umetoka, umekwenda kinyume, unaona, na mpango wa Mungu, hujamwamini Mungu, umekwenda kinyume na mpango wa Mungu. Lakini kwa wale ambao wameolewa au wameoa, maana yake ni kwamba wakitoka nje ya ndoa kwa sababu zozote zile, maana yake ni kwamba wametoka nje ya mpango wa Mungu. Maana yake imani yao pale walipo imeondoka. Na Kristo anasema kwamba je, nikirudi nitakuta imani? Nitakuta imani? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kati ya vitu ambavyo Mungu toka kipindi cha wana wa Israeli ambao ni taifa lake, kitu kilichokuwa kinamfanya Mungu anawaskata, yani anawaondoa, anawatawanya katika mataifa au anawapa mapigo, ni dhambi ya uzinzi. Ni dhambi ya uzinzi, yani kwenda kwa miungu mingine, unaona, badala ya Mungu wa kweli, kufanya uasherati. Umeona? Lakini kwa kipindi hiki, na unaweza ukashangaa kwa nini ili neno uasherati na uzinzi pia linatumika sana kwa kipindi hiki, kwamba kwa habari ya kwenda nje ya ndoa. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu nje ya ndoa maana yake kuna maagano. Ndoa, Mungu amefunga ndoa na wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wametoka. Umeona? Tukiangalia kwa kipindi chetu sasa hivi, sisi tumefunga ndoa na Kristo. Kristo ndo bwana harusi wetu sisi. Kwa yule aliyempokea Kristo Yesu, Kristo ndio bwana harusi wetu sisi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wewe, Kristo kama kichwa, Kristo kama bwana harusi, kanisa kama bibi harusi, tumefunga ndoa na Kristo. Umeona? Kwa ukitoka nje ya Kristo na maagizo yake, maana yake umefanya uzinzi na uasherati. Na kama mtu ambaye ameolewa yuko na mume wake, akitoka nje ya mume wake au mume akitoka nje ya mke wake, maanake amefanya uzinzi au uasherati. Maanake ni kwamba imani yake kwa mume wake au kwa mke wake imetoweka. Umeona? Kwa hiyo na mara nyingi sana ndio maana hii inaitwa ni dhambi. Dhambi kwa sababu umetoka kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unatakiwa ukae. Ile imani yako kwa Mungu, ile imani yako kwa Kristo, ile imani yako kwa mume wako, ile imani yako kwa mke wako, umeiachana nayo kwa sababu zozote zile. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni dhambi, tunaita dhambi, dhambi ya uzinzi au dhambi ya uasherati. Sasa kuna madhara makubwa sana. Kuna madhara makubwa kwa kweli. Kwa habari ya sasa nataka niongelee kwa habari ya uzinzi wa sasa hivi, yani kati ya mwanamke na mwanaume. Kuna madhara makubwa. Kuna madhara makubwa. Ingawa kuna watu wengine wanasema okay, labda mbona kama huyu mtu labda ni mtu wa Mungu anatoka nje ya ndoa, lakini anatoka nje ya ndoa labda na mtu wa Mungu. Lakini kitu ni kile kile. Maadamu wewe ukitoka nje ya ndoa unarudi kuomba msamaha, unarudi kuomba toba, unarudi kuomba rehema, maana tayari uko kwenye dhambi. Umeelewa? Kwa hiyo tayari uko katika under uko, yani umefungua mlango wa wanasema nini? Curse. Unaona? Laana kukujilia. Umeona? Na nikisema laana hapa sina maana kwamba Mungu kuna laana zimekaa hapo zinakusubiria. Hapana, yani ni kwamba wewe mwenyewe umefungua mlango, shetani amepata nafasi ya kuingiza vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kuwepo. Sasa ubaya inakuja ni kwamba wewe unaweza ukawa umetoka nje na mtu ambaye ana maagano, mtu ambaye amelaanika, mtu ambaye si wa mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo unajikuta kuna milango ambayo shetani anapata uhalali katika maisha yako. Unaweza ukashangaa, mbona siku hizi labda hela yangu inapungua? Mbona siku hizi kwamba upendo mimi na familia yangu unapungua? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna frequencies ambazo katika ndoa mume wako au mke wako, ukiwa mtu mmoja wapo anatoka nje ya ndoa, kuna frequency ambayo mwenzako ni lazima atajua. Anaweza asijue, yani kwa habari kwamba anaona kuna kitu gani kinafanyika, lakini kuna vitu, kuna pando ambalo shetani anaingiza la kuleta aidha chuki au hasira au kutokuelewana. Kwa sometimes unaweza ukajiuliza, mbona mimi na familia yangu hatuelewani, mimi na mume wangu hatuelewani, mimi na mke wangu hatuelewani, lakini unasahau ya kwamba kuna kitu ambacho unakifanya kinyume na yeye ambacho ni kutoka nje ya ndoa. Mwanamke anajiuliza, kwa nini mume wangu kila siku ananikasirikia? Lakini unashindwa kuelewa kwamba kuna frequency ambazo anazifeel, anaweza asijue ni kitu gani, lakini zinazofanya yeye anaona kabisa kwamba wewe kuna kitu kibaya kinafanyika. Kwa hayo ni mapando ya shetani ambayo anayaingiza ndani ya ndoa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kama mtu wa Mungu ni muhimu sana kuamua kuachana na hii dhambi ya uzinzi. Na inawezekana. Inawezekana kabisa. Kuna watu ambao nilikuwa nimewasikia, ni watu ambao ni watumishi wa Mungu au ni watu wanaompenda Mungu, wanasema kwamba sisi ni binadamu na miili yetu yani miili yetu imetengenezwa, yani tuna hisia. Ni kweli kabisa tuna hisia, lakini Mungu ametupa nguvu ya kuweza kufanyaje, kuweza kutuliza hizo hisia. Na nguvu mojawapo ya kuweza kufanya wewe uweze kuachana na hizo hisia za matamanio, za kutoka na kwenda physically, kwanza kutamani kitu cha kwanza, lakini pia kutoka physically na kwenda, inawezekana kuacha kwa njia moja tu. Kwa njia moja tu. Kama una uhakika ya kwamba na unaamini ya kwamba destiny yako ya mbeleni ni kubwa kuliko hii ya sasa, ni lazima utaachana na hiyo dhambi. Kama unajua ya kwamba neno la Mungu linasema wazinzi ni moja ya maovu au ni moja ya dhambi ambayo itakupeleka jehanamu, mimi nakwambia ukifikiria tu hiyo ni lazima utaacha. Mara nyingi hatufikirii consequences, hatufikirii zile mbele, hatufikirii ule ubaya wa mbele unaotokea kutokana na dhambi ya uzinzi au uasherati. Lakini kwa sababu tu tunajipa moyo kwamba unajua sisi miili yetu iko vizuri, wengine wanasema miili yetu ni rijali, kwa hiyo hiyo hali itatokea. Ni sawa, ni kweli, ni lazima itokee kwa sababu wewe ni mwanadamu na una nguvu, lakini una uwezo wa kusema hapana. Na moja ya uwezo wa kusema hapana ni kujua na kutambua eternity yako iko wapi, destiny yako iko wapi, na kuamua kumpenda yule ambaye unaye. Kama ni wanandoa, kuamua kusema hapana, nitampenda huyu huyu niliye naye, ni jambo la kuamua. Mara nyingi tunakuwa ni kujiendekeza. Mimi naweza nikasema ni kujiendekeza. Ni kujiendekeza, lakini pia ni kutokuwa serious na agenda ya mbingu. Ni kutokuwa serious na agenda ya kimbingu ambayo inakufanya wewe uweze kuabstain. Ni lazima utafute reason why uweze kuacha. Ni lazima uweze kuwa na uwezo wa kutafuta kwa nini yako ya kuweza kukataa, ya kuweza kukuconvince kwamba hapana, kwamba uzinzi hapana, uasherati hapana, matamanio hapana. Ni lazima utafute. Ninaamini mtu mmoja huko hapa ambaye hiyo hali ya uzinzi, uasherati, matamanio ipo sana na inakutesa na unatamani uache, lakini lazima utafute sababu kwenye neno la Mungu ya kwamba ni kwa nini natakiwa niache. Sababu moja hapo ni kwamba hii dhambi itanipeleka jehanamu. Hiyo ni sababu moja tosha sana. Ukiweza ikikaa katika akili yako kwamba mimi sitaki kwenda jehanamu, kwa hiyo hii dhambi ni lazima niiache, kwa sababu nisipoiacha nitakwenda jehanamu. Ni hiyo tu yenyewe itakufanya uweze kuacha hiyo dhambi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwa encourage watu ambao bado wako katika kongwa la utumwa wa uzinzi na uasherati. Unaweza amua leo, achana na hiyo na hayo mahusiano, Achana kabisa na hayo mahusiano. Kama ni mahusiano ambayo unajua huwezi kuwa marafiki, yani hamwezi kuwa na urafiki wa kawaida, yani ni bora uachane naye kabisa, yani like deliberate, acha, mwache aende, wewe nenda zako, acha. Hata kama hiyo mahusiano yalikuwa yana faida ya kiasi gani, lakini hamna faida ambayo ni kubwa au hasara kubwa kama kuacha na kuanguka mikononi mwa Mungu. Hakuna hasara kubwa kama hasara ya kuanguka mikononi mwa Mungu. Yaani kwamba wewe ulikuwa unatakiwa ukae mikononi mwa Mungu then ukaanguka ukatoka kwa sababu ya uzinzi na uasherati. It's not worth it. Watumishi wa Mungu, it's not worth it. Mtumishi wa Mungu, it's not worth it. Mwache huyo dada, mwache huyo kaka, mwache huyo baba, mwache huyo mama. Yes, mwache. Yes. Kwa sababu ina affect maisha yako yote. Yaani kumpenda mtu mwingine ambaye hukustahili kumpenda kimapenzi na ukaenda ukaendelea naye kwa habari na ukufanya hiyo act ni kitu, ni sijui nisemeje, yani ina affect your soul, ina affect nafsi. Nafsi yako inajeruhiwa. Unafikiri kwamba unapenda ni upendo, lakini actually kwa sababu sio right, it's not the right thing. Kwa nafsi inajeruhiwa. Na kila wakati ikiwa ni wewe ni mtu wa kuomba msamaha, kuomba toba na rehema kwa ajili ya hilo tendo, kila wakati unajeruhi nafsi. Unajeruhi nafsi. Na consequences zake zinakuwa ni nyingi katika familia au katika maisha yako binafsi. Kwa hiyo mimi natamani sana uweze kuacha. Sema hapana kwa uzinzi. Sema hapana kwa uasherati. Mungu na akubariki sana.